Yaani mimi nikajua una cha maana. Nikajua nikija hapa nitakutana na bonge la jitu likubwa kama la nguruwe, eti la nguruwe, kama la nini, la tembo. Kumbe hamna kitu. Shesheshe. Eh.
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja? Yaani unajua mimi hapa sehemu zangu za asili ni kama majabali. Unajua majabali ukienda asubuhi unakuta sometime uyakuta anaenda kuchunga. Alafu jioni ndo unakuta amerudi. Ila nakuepogi nacho, yaani kinakuepogi sema ndo leo yani ile.
Unakuepogi nacho, nacho. Nacho kabisa kabisa nacho. Sema ungesema hivi unakuepogi nalo likubwa. Nacho. Kibamia. Yaani mimi bora hata ungekuwa na kibamia ningekuvumilia. Yaani ningekuvumilia vizuri. Lakini sasa hivi he, kama hapa hivi hapa. Wewe sasa ni jinsia gani ndugu yangu? Naona kuna chingili tu zipo lakini fimbo siioni.
Ah. Hamna. Umesema mimi jinsi gani? Mimi jinsi ya Gucci bana. Gucci pamba kali eh.
Ah.
Sema yani kipo yani unajua kilikuwepo hapa hapa sema kuna muda si waga kinaendaga kuzuru.
Unajitoa akili.
Yaani jamii mtu fulani wa ajabu. Unajua mimi ndio maana nimeshangaa. Wewe umekujaje geto kwangu mimi bila taarifa? Mimi kila siku naongea naye kwenye simu nakwambia kwamba mimi nitakuita tu siku moja utakuja haina shida. Tumekuta na Facebook.
Sasa
Eh? Sasa wewe mpaka umejua kwangu mimi umekuja leo kwa kustukiza.
mapenzi ya kwenye simu ungenipa mimba je? Kila siku tunafanya mapenzi kwenye simu. Kila siku kwenye simu. Ungenipa mimba ningempelekea nani? Eh? Nimekuja hapa ili nijionee yaliyomo yamo. Sasa mbona hutaki kuelewa? Sasa mbona?
Sio kwamba sitaki kuelewa. Mimi nimeelewa bwana. Sema ndo unajua alikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na shida. Yaani unajua na wiki 2 ana shida anipigia simu. Ah, mwanangu vipi? Na shida mwanangu bwana, na mwanangu ananisumbua ila mashine yangu haisimami. Nikasema ah, huyu kama mwanangu tumesoma kwanza vidudu darasa la kwanza mpaka chekechea. Nikaona huyu mwanangu siwezi kumtupa. Ndo jana ile. Jana nimesema nikasema nimwazime.
Wewe, wewe, ngoja kwanza.
Ndo ni eh.
Hebu tuongee hapa biashara tumalize. Unanisaidiaje? Eh, tusaidiane. Ikibidi ulete hata makalio yako, unizerembe nayo iishe.
Hmm?
Au sijui uingize hata kichwa. Mimi sijui nataka kufanyaje unasema.
Kulima, eti kulima samani. Kufanyaje vile? Sijui mimi bwana nichanganya. Wewe kwamba mimi kidude nimeazima bwana.
Nataka kukojoa.
Kukojoa.
Eh, wewe fanya ufanyavyo. Ingiza miguu, sijui ingiza nywele, ingiza meno. Mimi kilichopo hapa ninataka nimalize shida zangu.
Sasa shida unaweza kumaliza. Maana shida simple. Wewe nivumilie siku 2 tu. Sababu jamaa nimemwazima pale akaniambia bwana siku mbili tatu hizi akitumia, kisha maliza kutumia akirudisha. Kwa hiyo hapa nimemwazima mti tu ila njegele ndo nimeziacha pale. Kwa hiyo nisivumilie siku mbili tatu hizi hizi. Kinarudi tu. Mimi nakodisha, mimi napenda sana wanangu.
Umemwazima mtu?
Ah, wanangu wa faida. Ah, Wanyamwezi wenzangu hao. Mimi si wana yao anasaidiaga wananiazimaga nguo geto kama hivi. Kwa hiyo mimi nimewazima bana kidude changu. Ndio maana umenikuta kama vile sina, ni kama vile sina, lakini kama ukweli lakini ninacho bana. Sema ndio ile sometimes natukiangalia kama mlemavu hivi. Mm.
Kumbe navyo vinalazimishwaga.
Mm.
Kumbe navyo vinalazimishwa na unamkatia mtu unampa.
Amna mimi sijui bana. Na mtani wenyewe wameniita jina, wamenipa jina zuri kweli, wananiita kisamaki au samaki. Jenga niita samaki, wewe ulikuwa hujui tu. Na mara bwana ukiingia Facebook pale nimeandika kabisa Boya official samaki. Yoja hujamalizia samaki umenitongoza hivyo hivyo.
Hey, wewe mtu malizana, unaingiza nywele, unaingiza mguu, unaingiza kichwa. Nijue hapo moja. Ili hata mimi nijiingizie mwenyewe. Kwani nadhani mimi nashindwa? Haya, fanya haraka kusema. Unaingiza kichwa au miguu?
Unaingiza vocha.
Jamani, mimi naitwa Eva Wacho aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Hey, mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilipolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa mwenyewe.
Ah, umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.
Usisahau kusubscribe.
Kulaiki, komenti, umesikia wewe? Usisahau kusubscribe.